Basi ni ukaribisha tena tuzidi kusonga mbele hapa bana, tuna time kabisa kupoteza, time yetu ni kichele. Tume sasa ni katika sehemu ya 29 29 katika mashine safari za kuita The Track. Sauti ya DJ Shizo Ima the Boy Mr. Dimpo, sauti ya mamlaka mitamboni tena. Tukiwa tunazidi kulishongesha mbele zaidi gurudumu letu mwanzo mwanzo wanasema mwa kama kawaida. Nikusogeze pale tulipokuwa ili tuzidi kulamba udambu udambwe, maana shughuli sio kitoto. Baada ya yote ambayo yamejificha tunapaswa kuweza kuyafahamu.
经多活了14年。
Okay, katika sehemu yetu ya 29 tunaanzia katika wakati huu hapa.
毒杀游戏。
廖，
Yes, basi tunazidi kusonga mbele na hapa ndiko ambako tulipokuwa katika sehemu yetu ya 29. Wakati mazungumzo yalikuwa ni makubwa na mazito kulikuwa katika ndani ya mzee mkubwa Qiao Hangsheng.
你怎么不问问我，廖胜辉在盛南是谁，叫什么名字？也许你们还认识，都是孤儿，也都是
谁活着谁死了，对我来说根本就没有意义。
Kumwelewesha kawaida ilikuwa ni swala gumu sana.
那存
Kutaka kumfahamisha yale ambayo yangeweza kumweka sawa Zeng Jiang sio jambo rahisi, anahitaji utulivu mkubwa na mtu wa busara. Kwa hiyo punguza. Haya, ngurumo radi zilikuwa ni nzito, lakini kitu ambacho anachojisikia ndani ya moyo wake bwana mdogo anaweza kumuita Zeng Jiang, Mungu anajua.
老师服务于日本军部，
Anachokisema ni kitu kimoja, kwamba sitotokea moja kwa moja kuweza kukuamini kwa sasa.
来完成那些你们所谓的实验，你们的双手
Kukuamini moja kwa moja itakuwa sio jambo rahisi, kwa sababu hata yule ambaye mpaka sasa namwamini inawezekana ni mtu mwovu, na wewe unaweza kunipa habari hizi, inawezekana ni moja kati ya watu wale. Kwa hiyo
看得出来。
yes, Qiao Hangsheng hana mambo mengi, ni mzee wa busara, mzee wa kuongea taratibu, pamoja na kwamba na kuchapwa bonge ya konde, amekula nzito, masumbwi zito, lakini bado yuko katika haki. Lengo lake siku zote anahitaji vijana waujue ukweli, wale waliosalia miongoni mwa vijana 52 walioteketea katika kituo cha kulea watoto yatima miaka 14 iliyoweza kupita, waliobaki ni watatu tu, ambao mpaka sasa hawajafahamiana ama wanafahamiana, lakini kila mmoja hana imani na mwenzake. Mtu pekee wa kuweza kuambia ukweli na kuwafahamisha ili waweze kuaminiana ni huyu pekee, mzee mkubwa Bwana Qiao Hangsheng, na kuwatambulisha ni nani adui yao, kwa maana wao wakati tukio linatokea walikuwa watoto wadogo sana. Sasa je, wanamwamini? Ndio shughuli pevu inapoanzia hapo. Maana pia bwana mkubwa Qiao Hangsheng alikuwa mmoja kati ya timu ya ile watu anaowasema yeye ni wabaya. Walifanya kazi kwa pamoja, walikuwa katika kitengo kimoja cha udokta. Ngoma ni nzito.
我最主要是对谁会的这场杀人游戏，是谁对我的存在最在意，谁最易反
Yes, alimwambia mtu wa kwanza kumfuata na kuongea naye kwa staili hii ni wewe, kwa sababu niliona ni mtu ambaye uko serious na jambo. Ni mtu ambaye pia unaweza ukaambiwa kitu akifanya kazi kwa ustaarabu na kwa utaratibu unatakiwa. Hivyo basi, habari hii iweke akilini. Ghafla jamaa akachomoa pipe. Akamwambia sikiliza kwa makini, usitake kucheza na akili zangu. Ghafla mzee mkubwa akara nzito ya kichwa, maana kichwa chake kilikuwa kishapata moto. Alizimishwa. Zenje aliyemzimisha ni nani?
惩戒者。
Ni huyu madam pamoja na kijana wake mmoja. Ameelezwa ukweli, lakini bado ni ameonekana kuwa ni wa moto. Basi bwana, shughuli nzito kwa mtoto wa kike anaweza kumuita UZ, ama kwa jina lingine anaweza kumuita Apple, ambaye anataka kujiondoa katika jeshi zima la majapsi, lakini kifo kitamhusu na hataki Ikuko kumpoteza binti yule. Aliona kujipa adhabu, Ikuko mwenyewe akaenda kuoga juu, yani jua ni kali, ndoo za kutosha, anajimwagia maji.
哥哥，那我帮你别。
Anamwambia Ikuko, kwa nini lakini unafanya kitu kama hiki?
事情已经都这样。
Anasema kuliko kukupoteza wewe katika macho yangu ni malamia niweze kunywa maji yote ya maliziki.
要是这回
Akamwambia tafadhali Ikuko, kwa nini lakini? Jamaa anampenda. Kama binti atalazimisha kuondoka nje ya kambi hii, Inamaanisha hataondoka akiwa na survive, lazima kifo kitamuhusu ndio aweze kuondolewa kama maiti. Ndio sheria zao bwana Majabsi. Kwa hiyo Ikuko anajuta na hapendi kutokea kitu kama hicho. Ndio mara kadhaa amekuwa akibeba zambi za mtoto wa kike.
他还活着，
Basi tukitoka huko tunampata Dingi la Nyambirisi amejiinamia hapa, anakumbuka mambo ya kitambo hicho, siku ambayo aliweza kumpiga chata binti huyu.
可以的，可以的。
Ghafla anafunikwa na koti babu kubwa.
又做噩梦了，
Ambia pole sana kwa njozi nzito, njozi ambayo imekuchukua muda.
可是自己的。
身体只是一副臭皮囊。
夜里出去了。
Kwa nini naruhusu matukio kama haya?
我在天台看到他，居然是一个活体幸存者。朝香宫
Najisikia vibaya na najisikia mtu wa ajabu kwelikweli, lakini furaha yangu ni kuona vitu ama watu nilikuwa nikiwatarajia wanaishi na kweli bado wanaishi.
Q，居然就子底下，
暗部那个女娃娃，就是跟在廖家旁边的那个。
Ni kwa nini basi
这种机缘巧合吧，
umeamua kutoa maisha yako kiasi hichi?
居然能够让他
Anasema sioni thamani ya uhai wangu bila watu kuambia kilichopo katika akili yangu, ama bila kufikisha ujumbe kwa watu wahusika wanaopaswa kujua kilichopo katika mawazo yangu.
上不记得了。我们 的是我怕他是
Huo ndio ukweli.
你怕时间不够了，
Aisona maana gani kuzungumza habari kama hiyo?
找他跟他说清楚。
Maana yako nini?
哎，要不然
Hebu acha masi ya rabana, acha utani wewe.
设个局，把他绑回来。
Ndio inapelekea hadi wakati unatengeneza kifo cha uongo.
人生啊！
老家伙自弃了，
Mzee wangu, ndugu yangu kipenzi, hakuna jambo zuri lolote linaweza kufikishwa kwa amani.
你村
Ni lazima damu za watu zimwagike, miili ya watu iweze kusulubiwa ili kuweza kufikisha jambo ambalo ni zuri zaidi.
和又掀起，
你是怕旧罪未赎，又添新伤啊？
所以啊，
Kwa hiyo natumaini nitafikisha jambo hili kule linakotakiwa kufika.
你放心，这一次我一定竭尽所能，想出 Q81 的新配方，帮他治好。
Yes.
所以你就玩一回假死，躲到我这儿搞研究是吧？
Sasa ndugu yangu, unapaswa kushirikiana, unapaswa kumshirikisha mtu angalau akusaidie kwa mipango na mikakati. Maana hii inakuelemea bwana. Itakuja tokee umedanganya kifo, mwisho wa siku utakuja ufe mazima.
人特务队一下子全撤了，我这店又恢复了往日的清。
Nimeshazungumza, nimeshakutana baadhi ya vijana mbalimbali ambao ukiwa unawapigania, Tukiachana katika upande huu, stories zikiendelea za wazee wa kazi, baadhi ya watu ambao wanapigania uhuru wao chini kwa chini. Sasa jomba, hii begi ama hii box alipewa kule msituni, lakini sasa hajui fungua anaipata wapi. Akakumbuka katika chemba yake huwa anafungua ambayo hajui funguo hii ni ya nini, waga anaitunzaga tu. Sasa akajiuliza hii funguo ni kitesti vipi? Haiwezi kufungua kibagubagu. Huwezi amini. Alinyonga mnyongo moja tu ngome ikakubali kufunguka. Kiasi kwamba alikuwa ameteseka vya kutosha kutafuta namna ya kufungua. Haya. Asana kutana kitu ya marumaru, kitu ya fedha mingi sio mchezo. Kitu ya pesa. Hii ilimfanya akumbuke tukio. Wakati jamaa baada ya kumaliza kufungua ile boxi, kuna mtu alikuwa anakuja na kisu hapa kuja kumumaliza kabisa Inspector Liao Shingui. Alikuwa anakuja ni binti, wanaweza kumuita UZ. Binti kumbuka, alikuja katika familia hii kwa kudanganya kwamba yeye anamfahamu Inspector kama mchumba wake na familia ikampokea. Lakini kumbuka binti alikuwa amekuja kwa niaba ya kuja kuteketeza maisha ya Inspector Liao Shingui kwa sababu alionekana kijana ni msumbufu, anafuatilia tukio la miaka 14 iliweza kupita. Kwa binti kusudi kunusuru maisha ya Ikuko na kutaka kumweka Ikuko katika hali salama, basi anataka kuweza kumwangamiza kijana huyu. Lakini kabla hajafanya tukio hilo, akiwa ameinua mundu yake juu, alikuwa anakumbuka matukio ya kipindi cha nyuma tu ambao waliweza kupata furaha na burudani na huyu mwamba. Unajua kinachotesa kwenye mapenzi sio ile kitu ya kitandani, nishakwambiaga. Kinachotesa sio hicho.
Yaani kinachotesa katika mahusiano ni zile kumbukizi, yani vile vidokezo. Yani kwenye mbogo unaweza kusema chumvi ni kubwa sana, pana. Yani unaweza kusema nyanya, kitunguu, makaroti. Yani ndio vitu ambavyo vinatesa sana katika mahusiano ya kimapenzi. Swala la kitandani hata mbuzi wenyewe wanalijuaga liko vizuri. Kwa vitu kama hivyo binti vikamfanya arudi nyuma kutofanya maamuzi ya kumchinjilia mbali yule anasumaka. Alirudi nyuma. Sasa Jombana anashtuka. Alihisi kama vile alikuwepo mtu hapa. Yadade. Oho. Bwana mkubwa anaweza kumuita Bwana Lilo Shunge akiwa hapa alikuwa na kadi mbili mkononi, kadi moja kwake, kadi nyingine ni ya Qiao Hangsheng. Anakumbuka siku ambayo alikuwa anapokelewa rasmi kuja katika mji huu, na mtu aliyeweza kumpokea ndo huyu Bwana Qiao Hangsheng ambaye leo hii yeye ni adui yake, lakini alimpokea vyema sana katika mji huu ambao unafahamika kama vile Shengnam.
这当了东阳
Alimpokea kwa amani sana ili kusudi waje wafanye kazi kwa pamoja kama madaktari. Hakujua kama huyu jamaa alikuja na mpango mkakati mbaya mno, kwa sababu alikuwa under the Japanese.
当个直隶署长给你看看。好，
你当司令官我都信。
我大富大贵那天少不了你那一份。好，
Siku ya kwanza alipokutana ilikuwa ni furaha babu kubwa, ilikuwa ni kucheka meno yote 30 nje, kwa sababu walikutana watu ambao walikuwa wanasubiriana kwa hamu, sio mchezo.
跟着我了，
哎，你今天安排了什么活动啊？
全是你喜欢的。
哦，
看，广德楼听戏。
太好了！今天是什么戏？
Siku ya kwanza kukutana alimpa kazawadi, akamwambia bwana, hii itakuwa kwa ajili yako, tenda popote unapojua. Leo hii ni adui yake bwana. Leo hii ni watu wasioweza kuelewana, japo wanakutana lakini kila moja kimacho manne, kila moja anajilinda.
这是青云社的资料。这个青云社行事很神秘，到现在为止，我们还不知道青云社总部和最核心的人员。
把资料先放这儿，跟我出去一趟。
是。
Basi baada ya yote hayo alikuwa anashuka chini baada ya wito, wanamuita Lilo Shungye. Sasa singirikiti huyu anaweza kumuita nani Yuzi, baada ya kushindwa kumchoma Beto Inspector Lia wa Shungui, akaona sasa bora ondoke zake mtani.
本少爷
Kumbe jamaa alikuwa anamfuatilia nyuma kwa binti, kwa sababu kafanya maamuzi, akashindwa kufanya maamuzi ya kumuua jamaa, inabidi binti ajiue mwenyewe. Sheria nzito za kijapsi, sheria za kikatili, sheria za kibanditi, sheria za kinyambirisi, sheria za kipimbirisi, sheria za kinyambirisi, sio mchezo. Wacha kabisa yani. Jamaa anamuuliza mlimbwende huyu. Binti akachukua swali moja akamtupa afu akamkosa. Sasa sikia nataka kumalizana naye kabisa sokoni hapa sijui. Lakini jamaa naye sio mzembe wala sio wa kawaida, yuko fiti. Binti anataka kujichinja. Jamaa anazuia Obeto. Eh bwana.
你要干嘛？
Maana yako nini?
你到底要干什么？
Hivi unajua maana yake kujua?
我不杀我，
Anaambia tafadhali sana, naomba uniruhusu mimi niweze kufa afu uondoke ukiwa hai.
我从一开始接近你就动机不良，我装作是你的未婚妻陶汉生。
Nakuomba sana. Naomba niweze kuokoa maisha yangu kwa kuweza kujiua.
那你现
Ama niokoe maisha ya watu kwa kujiua.
跟我一样绕来绕去的。
Kamwambia acha kuongea ujinga, unazungumzaje swala la kujiua mbele ya askari inspector?
这样的
Maana masiara mengi anatania ujinga.
怪我了。
Binti kumbe yuko serious, akampelekea moto. Wow. Binti ananyumbuka sio mchezo. Anakatika kuliko huyo mlenda. Lakini jamaa sio mzembe pia. Ni mtu mwenye masiara, lakini nimekuambia ni mtu mwenye hatari vile vile. Inspector Lia Ushen. Sasa watu wanachungulia chwa kina macho kumchuzi shingo kubwa, wanajua ni bonge la show. Wana. Hello. Jamaa kaona binti asinichezee. Binti anataka kujiua maskini wa Mungu. Akampa nzito. Alisinzia. Hii haina haja ya Piriton. Moja tu wa kesho.
点忘了。
Haya wanakatio Dingira Nyambiri soneza kumwita Lilo Shungie yuko mtaani na Hanghe. Kuna sehemu leo alihitaji kufika. Kuna mambo ambayo anahitaji kuyafanyia udadisi mwenyewe.
Baba Rakiko. Huwa nafikiri ni kipi hasa ambacho kimeweza kumleta hapa, na anakumbukizi ya tukio zito katika sehemu hii hapa ambalo aliwahi kulifanya sambamba na Dingi ambaye sasa inafahamika amekufa, amededi bwana Kyo Hangsheng, lakini Dingi bado ina survive. Dingi la Dingris, Dingi la Nyambiris, Dingi la Mapimbiris. Nikukaribisha sasa rasmi katika sehemu inayofuata episode ya 30 ambayo itakuwa sasa ni episode yetu ya mwisho katika wiki hii. Alafu sasa tutazungumza wiki ijayo, kwa sababu nikwambie tu kwamba ya ijayo yanafurahisha. Mbonyeze jirani yako mwambie kwamba atulize mkono katika remote, maana balaa ni zito linakuja na sio kawaida. Basi twende mbele zaidi, misiri ya tai ya Msabato.